Inaonekana wazi kabisa kwamba Tanasha Donna bado yupo hapa nchini Tanzania kutokana pia na baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea kuonekana hapo na posti ambazo zimeendelea kupostiwa, na this time around ni Tanasha ameonekana yupo kwa Shilole Shishi Food, ambapo pia wameposti picha wakiwa kwa pamoja na Shilole ameposti picha akiwa na Tanasha Donna. Inaonekana wazi kabisa kwamba Tanasha alimtembelea Shilole pale Shishi Food Dodoma, ambao ni makao makuu ya nchi ya Tanzania. Sasa hii imeendelea kuwafanya hata Watanzania nao waamini kabisa kwamba kweli Tanasha yupo Tanzania na maisha yake na mishe zake sasa hivi zimehamia kuwa Bongo, na licha ya kwamba pia kulikuwa na stori nyingi sana zikisema kwamba Tanasha hana mbio ndefu sana kuwepo hapa Tanzania, lazima tu atachomoka, lazima ataondoka, ili pia kwa sababu pia kile ambacho kinaonekana kwa Tanasha kilikuwa kinaonekana kwamba pia ni mbio za muda mfupi, yani kama ni baiskeli basi walikuwa wanasema ni baiskeli ya mabua. Sasa baada ya mbilinge mbelinge na mbelele mbelile zote ambazo zilikuwa zimetokea na ambazo zimefanyika na zile za mtoto kuwepo hapa Tanzania, kuanzishwa shule, watu walikuwa wanaiguess ile kitu na kusema kwamba hii kitu inaonyesha wazi kabisa kwamba Tanasha lazima pia ataendelea kuwepo Bongo, lakini watu wakasema inawezekana bana, mambo za Skonga kwa sababu Grand yupo, bibi yupo, Tanasha basi lazima tu atakuja na kuondoka, yani atakuja na kupita hivi. Lakini mwisho siku pia inaonekana sivyo ndivyo ambavyo ilikuwa, na kwa sasa hivi iko wazi, inaonekana kabisa kwamba Tanasha maisha yake yamekuwa ni ya Tanzania na amehamishia Tanzania, kama ambavyo pia tunaona Dogo Janja yule pale ambaye ni Naseeb Junior anasoma hapa nchini Tanzania kwa sasa hivi. So inawezekana pia Tanasha kuwepo kwake Tanzania ni kwa sababu pia ya maangalizi au uangalizi pia wa huyu mtoto wake Naseeb Junior. Lakini kama atakuwepo kwa ajili ya maangalizi ya mtoto wake atakaa wapi? Kwa sababu Naseeb Junior lazima akae na baba yake. Kwa hiyo Tanasha na yeye lazima atakaa hapo kwa baba wa mtoto wake. Na kama akikaa kwa baba wa mtoto wake inamaanisha kwamba mambo za kupasha vipolo zile zitakuwa vipi? Kwamba watakuwa wanakaziana au la. Kitu ambacho pia kinaweza kuwa kina ugumu kwa sababu unajua kabisa kwamba Diamond Platnumz dini yake inaruhusu kuwa na mke zaidi ya mmoja. So inawezekana pia wawili hawa wakawa bado pia kuna mahusiano ambayo wapo nayo, licha kwamba ZUCHU anaonekana yupo koli koli na Diamond Platnumz, lakini kwa sasa hivi licha kwamba pia ZUCHU ameonekana hataki kubanduka kwa Diamond Platnumz, ila inaonesha wazi na iko wazi kwamba mahusiano ya Tanasha pamoja na Diamond nayo yataendelea kwa sababu pia ya yeye Tanasha kuendelea kuwepo hapa nchini Tanzania. Na unajua wengi pia pale mwanzoni walikuwa wanazungumza wakiongea kwamba Tanasha inawezekana akawepo tu Tanzania kwa muda mchache, lakini pia ataondoka tena na ataenda zake huko Kenya kwao. Lakini wapo ambao walikuwa wanahisi kabisa kwamba Tanasha kuondoka kwake Tanzania sio rahisi kwa sababu mtoto amekwisha anza shule, na tunafahamu baada ya mtoto kuanza shule maandalizi ya mapema kabisa pia yote yanafanyiwa pia na Tanasha Donna ambaye ndo mama mzazi. Na mwanzoni pale watu walikuja wakaleta tafsiri kwamba ZUCHU amekataa kuwa mama mlezi wa Naseeb Junior kwa sababu pia ya hicho ambacho pia kinaonekana kwamba kama amegoma kuwa mlezi wa Naseeb Junior, na ndio sababu iliyopelekea mpaka Tanasha na yeye ameshindwa kuondoka kabisa hapa nchini Tanzania. Kwa ameona bora akaendelea kustay hapa nchini Tanzania. So tuendelee kutarajia makubwa ambayo yanaweza yakatokea kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna, kwamba inawezekana pia hata ikawa swala la ndoa. Tusije tukashtuka pia Diamond mwanzoni mwa mwaka ama kabla mwaka hujaisha akaintroduce kwamba sasa wamerudiana rasmi kabisa na ex wake na mambo ni bam bam. Na kama ambavyo tunajua pia Tanasha Donna ana nafasi kubwa sana kwenye familia ya Diamond Platnumz, yani wanamkubali sana, akiwemo pia Esma Platnumz ambaye ni kama wifi, lakini pia akiwemo Bi Sandra mwenyewe ambaye ni bibi yake Naseeb Junior. Utakumbuka pia ile siku ambayo Tanasha alimtumia zawadi Bi Sandra, ilikuwa ni kipindi ambacho Bi Sandra kama akawa amehamishia nguvu yote, power yote kwa Tanasha Donna. Yani power ambayo ikawa imehamishiwa kwa Tanasha ni ile ambayo kwenye swala zima la kupostiana, swala zima pia la kuwekana sawa, swala zima pia la wao kuwekana karibu, unajua zile ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia kiliweza kuleta mtafaruku na kufanya watu sasa waamini kwamba okay, hizi mambo kumbe zinawezekana. So watu wakawa wamepigilia msumari, watu wakawa pia wameleta shangwe kwamba Tanasha is back na Tanasha she deserve to be with Diamond Platnumz. Hayo yote.
So ni moja kati ya kitu ambacho kimefanya watu pia wakawa wanaongelea mengi sana kuhusiana pia na Tanasha Donna. Moja kati ya jambo ambalo kimsingi kabisa mpaka sasa hivi watu wanaanza kuamini kwamba huenda kuna lolote linaweza likatokea kati ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz ni baada ya yeye kuendelea kuwepo hapa nchini Tanzania, kwa sababu kuna watu kwenye comments pia wanauliza kwamba kama hana mishe yoyote ya kufanya ni kwa nini awepo Tanzania, kwamba Kenya atakuwa hana jambo lolote la kufanya kule Kenya, kwamba Kenya atakuwa pia hana mchongo ambao anaweza akauwapenisha ukafanikiwa ukafanyika na vitu vingine kaa hivyo. Why? Kwa nini pia awepo hapa Tanzania muda wote? Na amekuwa pia akijiachia, yupo huru kwenda huku, yupo huru kwenda kule, kama hapa ambavyo naona alitembelea Shishi Food hivyo. Yani ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinaendelea kuwaaminisha watu kwamba huenda lolote linaweza likatokea kwenye mahusiano ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Na ukitaka kuangalia pia mama mtu, yani mama Simba la Masimba, anamuelewa sana Tanasha Donna na anamkubali sana, na watu wanalijua hilo kutokana pia na baadhi tu ya dalili ambazo zinaonekana. Kwa mfano, kama kuna moja kati ya mtu ambaye amewahi kucomment kwenye peji ya Mama Dangote akasema kwamba Diamond amuoe tu Tanasha, amwache Zuchu, Zuchu tumcheke. Mama Dangote akaenda kuipini ile comment, ikawa inaonekana ya kwanza kabisa muda wote, ikawa inaonekana ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ni moja kati ya dalili ambayo nayo inaonyesha wazi Mama Dangote na yeye anamkubali sana Tanasha Donna, na ndio maana ameendelea kuwepo hapa nchini Tanzania. Kwa nini Zari hajawahi kuja Tanzania akakaa muda mrefu kama ambavyo Tanasha amekaa? So Tanasha ni kama anatoboa miezi kama mitatu kwa sasa hivi, umeona? Yani ni kama pia anazidi kuwepo na kuendelea ku take over, na kinachowapa watu maswali mengi ni kwamba why Tanasha Donna ameendelea kuwepo Bongo, lakini hali ya kuwa pia hana mchongo wowote ambao anaufanya akiwa hapa Bongo. Hilo ni moja kati ya swali ambalo pia limeendelea kuzua utata kabisa. So kwenye peji ambayo pia ameonekana kwenye picha ambayo ameonekana na Shilole, ndio kitu ambacho pia kimedhihirishwa wazi kwamba Tanasha bado ataendelea kuwepo sana Bongo. Na utakumbuka Shilole na Diamond ni moja kati ya watu ambao wanaelewana sana by the way, yani wanaelewana na wanaheshimiana kama mtu na dada yake sana. Kwenye baadhi ya events mbalimbali za Shilole, Diamond pia ni moja kati ya mtu ambaye amesha kuzitokea sana, lakini pia kwenye events za Diamond, Shilole ni moja kati ya mtu pia ambaye amealikwa sana. Kwa kuna unamna fulani hivi pia uifi ambao umeendelea kunoga na umeendelea kuwepo pia karibu, na hivi ni vile ambavyo pia Tanasha ameendelea kuiva na watu wa karibu wa Simba la Masimba Dangote, watu wa Diamond Platnumz na vitu vingine kaa hivyo hapo. Yo, wanaitazama hii hapa ni Marjo Media, mimi naitwa Mshamari mtoto Dara, Mr Presenter. Kama ndo kwanza pia unaitazama kwa mara ya kwanza, usisahau kusubscribe kwa sababu pia ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata mahabari ambayo tunakuwa tunia.